Mwezi mmoja iPhone 15 itoke, ambapo Apple event inatarajiwa kufanyika mwezi ujao September, almost kwenye tarehe 12 au 13 Apple event itafanyika, lakini uzinduzi rasmi ambapo iPhone 15 itaingia sokoni inatarajia kuwepo ni kwenye tarehe 22 mwezi ujao. Hizi information zinatoka kwenye trusted sources ambako iPhone 15 itaelekea kuwepo na mabadiliko na maboresho fulani zaidi ya hii 14 ambayo iko sokoni. Sasa kilichopo hapa sasa hivi, fanya kusubscribe ili uweze kupata video zetu zote kila tutakapoweza kuupload video mpya, and fanya kushare hii video na washikaji zako, then stick to the end tukaone hizo features mpya na mabadiliko mapya katika iPhone 15. Tukianza na design, iPhone 15 inatarajia kuwepo na mabadiliko tofauti na maboresho zaidi kwenye design, ikiwa ni pamoja na rangi tofauti zingine ambazo hazikuwepo mwanzo. Pia kutakuwepo na mabadiliko kabisa katika body frame ya simu na vitu vingine. Firstly, tukianza na iPhone 15 inatarajia kuwepo na super thin bezels, ambazo hizi bezels tunaongelea kwamba ni zile border ambazo zinapatikana katika display. Hizi za iPhone 15 zinatarajiwa kuwepo nyembamba zaidi kutofautisha na iPhone 14 ambazo ziko sokoni. Hii inamaanisha kwamba wale wapenzi wa simu wanaopenda sana kujiachia na simu kwenye iPhone 15 watakuwa na uwanja mkubwa wa screen, watakuwa wanajiachia, yani uko free kufanya mambo mengi kwa sababu screen imekupa angle na size kubwa ya kutumia. Secondly, hapa tunaenda kwenye upande wa USB type C. Ndiyo, ni USB type C ambako finally iPhone pia zitaingia kwenye uwanja na kutumia type C ambayo imekuwa ikitumika kwenye simu nyingi za Android ambao pia ni washindani kama kina Samsung na Xiaomi, ambako sasa iPhone 15 inatarajiwa kutumia type C charging, ambayo hii inatokana na sheria zilizowekwa kimataifa kwamba type C itumike katika device almost zote ili kuwapa watu urahisi wa kucharge device zao. Sasa type C ndio ilichaguliwa kuwepo universal port, ambapo sasa kwenye hii iPhone 15 inatarajiwa kutumika kuanzia kwenye iPad, kwenye iPods zile, kwenye PC mpya za Apple, pia na iPhone 15 itakuwa inatumia USB ya type C. Pia tukienda kwenye design moja ya mwisho ambayo ni ya tatu, kwenye iPhone 15 kutakuwa na new action button. Hii new action button itakuwa ni button mpya ambayo ita replace ile button ambayo iPhone users wametumia kwamba wamezoea, ambayo ipo kwenye matoleo yaliyopita, ambayo ni kwa ajili ya kumute simu. Sasa pale itakuwa replaced by hii new action button, ambayo hii button utakuwa unaweza kuiprogram wewe mtumiaji wa iPhone, ukaiprogram kuweza kufanya setting na activity mbalimbali. Activity hizi zinaweza kujumuisha labda kumute simu bado itakuwepo, kuweza kufanya voice recording, kufanya kuwasha torch ambayo ni flashlight, na pia kufanya focus katika upande wa kamera. Hizi ndizo design tatu ambazo zinatarajiwa kuongezeka na kubadili iPhone 15. Tuende kwenye kipengele kingine ambacho ni specification za hii iPhone 15. Alright, kwenye upande wa specifications kwenye iPhone 15 Pro na Pro Max zinatarajiwa kuwepo na storage kubwa ambayo itafika almost 2 terabyte, ambako zinakuwa tofauti na iPhone zilizopo ambazo zinaanzia GB 128 up to 512 GB. Hii itasaidia kwa wale watumiaji wenye function nyingi na simu, watakuwa na uwezo wa kustore vitu vingi kwenye simu, especially wale wanaofanya kurecord kwa kutumia simu zao. Kwa wale watakaotumia 4K resolution kwenye kurecord, hii huwa inachukua storage kubwa, so wale ambao watapurchase iPhone 15 Pro na Pro Max watakuwa na hii option ya kupata storage kubwa. Improvements zingine katika upande wa specification wa iPhone 15 ni kuwepo na Apple A17 chip. Hii ni chip mpya ambayo itakuwa kwenye iPhone 15 ambayo itakuwa na uwezo na nguvu zaidi kushinda hizi chip ambazo zimetumika kwenye iPhone zilizopita. Lastly, kwenye specification tuna 6 CPU core pamoja na 6 GB RAM ambayo iPhone 15 zitaanzia RAM GB 6 up to 16 kutokana na rumors zinavyosema, ambako kwenye iPhone 15 Pro pamoja na iPhone 15 Pro Max hizi zitapendelewa zaidi katika upande wa RAM kwa sababu zina storage kubwa, pia zinatakiwa kuwepo na RAM kubwa ambayo itakuwa almost GB 8 au 16 kwa ajili ya kufanya processing ya simu kuwepo kubwa. So hizo ndizo specification ambazo zinakuwa improved kwenye toleo lijalo.
So hatuwezi kuongea haya yote bila kuongelea masuala ya bei ya iPhone 15. So tunaenda tukacheki bei zake zinakaaje. Okay, finally tuko kwenye category ya mwisho ambayo ni price. Hapa tunaongelea masuala ya bei ya iPhone 15 ambayo inaelekea kutoka mwezi ujao. Apple inatarajiwa kupandisha bei kidogo tofauti na iPhone 14 ambazo ziko sokoni. Hapa ni kwamba kwa iPhone 15 Pro na Pro Max zinatarajiwa kupanda bei zaidi kuanzia dola 100 mpaka 200 kutokana na function zake na uwezo zilionao. Sasa tukacheki bei zote za iPhone ambazo unaziona hapo kwenye screen yako. Kwa iPhone 15 plain ambayo ni 15 peke yake itakuwa ni dola 799. Kwa iPhone 15 Plus itaanzia dola 899. iPhone 15 Pro itaanzia dola 1099 na Pro Max 15 itakuwa ni dola 1299. So hizo ndizo bei zake, and haya ni mabadiliko ambayo yatakuwa katika bei, yanaweza yakapanda, yanaweza kuwa juu ya hapo au yakawa chini ya hapo. So hizo ndio matarajio kwa iPhone zijazo, and ukumbuke kwamba hizi ni rumors ambazo zimetoka kwenye trusted sources, sio kwamba ni zile ambazo Apple wenyewe wamesema zitakuwepo, lakini hizi zimetoka kwa wale watu wanaoaminika, vyanzo vya kuaminika ambao wanajulisha watu kwa ajili ya ile toleo lijalo. So kunaweza kuwepo na changes zikabadilika, mengine ambayo nimesema siwepo au yakawepo mengine zaidi. So cha kufanya, subscribe kwenye hii channel ambako yakiongezeka mengine nami nitakujulisha. So thank you for watching. Make sure umesubscribe. Please subscribe and I'll catch you to the next one. Peace.